Miongoni mwa maasi ya leo ambayo anayoasiwa nayo Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni maasi makubwa mazito mno, maasi ya uchafu unaopita baina ya watu wa jinsi moja, mume kwa mume na mke kwa mke. Uzinifu wa aina hii ni uzinifu ulio mchafu mno. Vitendo hivi vinavyofanywa baina ya waume kwa waume na wake kwa wake, ambavyo leo vinapigiwa kila aina ya tarumbeta, leo vinasukumwa kila aina ya msukumo, hususan na watu wa magharibi. Wanajaribu kupeleka ajenda hii kuwafikia hususan hasa hasa dola za watu walio mafukara, na dola za watu walio mafukara zaidi ndiko kuliko na Waislamu. Wanaharibiwa maadili, wanaharibiwa nidhamu yao ya maisha, wanaharibiwa tabia ambazo hazijawahi kutokea katika ulimwengu huu hata kwa wanyama. Mambo machafu na maovu mno. Lakini leo kwa ajabu ni kwamba yanatetewa mambo haya bila ya haya na bila ya kuogopa, haya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaonesha wanadamu kila baada ya kipindi kidogo, anawaletea wanadamu wawe na ibra, lakini wanadamu wapi? Mjumuiko wa watu hao ambao wanajiita kwa jina wanalojiita, kwa herufi ambazo zimechukuliwa zikawekwa pamoja herufi hizo, wakawa wanajifakhri, wakajiwekea na alama, wakajiwekea na misingi na maadili yao fulani kwamba haya ndiyo maadili yetu wanayaamini, na wamesimama kuyatetea maadili yale katika maisha. Wanakwenda mpaka katika mahakama kutetea maadili ya uchafu, kutetea maadili ya uovu. Kitendo na uzinifu wa mume na mume ni uchafu ambao hakuna uchafu uliozungumzwa katika Qur'ani namna kwa uzito ambayo umezungumzwa uchafu huu wa al-liwat au azina baina ar-rajuli war-rajul. Hakuna uchafu na kitendo ambacho kimekemewa kwa uovu mno na ukali mno ndani ya Qur'an kuliko kitendo kama hiki. Wanaofanya mambo haya ndani ya Qur'ani wamepewa sifa saba. Wanaofanya kitendo hiki cha uliwati wa baina mume na mume na mke na mke, sihaq, Qur'ani imewapa sifa saba. Sifa ya kwanza ni sifa ya israf. Bwana mume kutafuta shahwa yake na kukidhi haja yake ya shahwa kwa mwanamume mwenziwe, hiyo ni israf, kwa sababu umewacha kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuumbia. Watadharuna ma khalaqa lakum min rabbukum min azwajikum, mkaacha yale ambayo Allah amewaumbieni katika wake zenu. Na sifa hii imekuja katika ulimi wa Nabii Lut alayhi salam, awaambia watu wake, bal antum qaumun musrifun, nyinyi ni watu mna israf kubwa sana. Na israf ni sifa mbovu mno ndani ya Qur'an, ni sifa ya kishetani, sifa ya Iblis. Innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu li rabbih kafura inna Allaha la yuhibbul musrifin. Allah hawapendi kamwe wale watu wanaofanya israf katika jambo lolote. Watu wanaofanya kitendo hichi, sifa yao nyingine ndani ya Qur'ani ni sifa ya udwan, sifa ya uadui, kwa maana ya kwamba wanakeuka mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ameweka mipaka yake maalum, hayafai mwanadamu yeyote kuyavuka. Hawa wakayavuka yale mipaka, wakenda katika sehemu ambayo Allah ameiharamisha. Na sifa hii imekuja kadhalika katika ulimi wa Nabii Lut alayhi salam, awaambia watu wake mara nyingine tena, bal antum qaumun aadun, nyinyi ni watu maadui, nyinyi ni watu mnaofanya uadui mkubwa sana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuvuka mipaka yake ambayo ameiweka, amewaumbieni wake wa kustarehe nao. Hawa ndio viumbe ambao Allah Allah Azza wa Jalla amemuumbia mwanadamu apate kutafuta ndani yake kiumbe yule rahmatan na mawaddatan na sukunan, na roho yake pate kutulia. Mwanadamu akakataa hilo, akafata shahwa ya Iblis, akafata maneno ya Iblis na shaitan, akawa min al-adin. Sifa nyingine ya tatu ya watu hawa ni sifa ya jahli, ujinga. Yoyote ambaye amesimama na sifa hii, huyo amesimama na maadili ya ujinga, maadili ya jahala. Sifa hii imekuja katika ulimi wa Nabii Lut alayhi salam, awaambia watu wake kadhalika mara nyingine tena, bal antum qaumun tajhalun, bali nyinyi ni watu mlio wajinga sana. Na mjinga ni mtu asiyekuwa na elimu, mjinga ni mtu asiyeelewa uhakika wa mambo. Mjinga ni qarinu Iblis, qarinu shaitan, mtu ambaye anaangalia mambo kwa macho yaliyokosa busara na macho yaliyokosa elimu, akafata shahwa zake za kishaitani. Hizi hata sio shahwa za kinyama, hizi ni shahwa za kishaitani. Maana wanyama wenyewe pia hawalalani mume kwa mume na mke kwa mke. Mnyama simba mwanamume atafuta simba mwanamke, mbuzi dume atafuta mbuzi dike, kuku jogoo atafuta kuku mke na kadhalika. Mwanadamu akapotea kumshinda hata mnyama. Sifa nyingine wanaosifiwa nayo watu hawa ndani ya Qur'ani, sifa ya nne ni sifa ya dhulma, au sifa ya fasad. Kabla ya dhulma, sifa ya fasad. Na sifa hii kadhalika imekuja katika ulimi wa Nabii Lut alayhi salam, amwambia Mola wake, qala rabbi ansurni ala alqaumi almufsidin, ewe Rabb, ewe Mola wangu, ninusuru, niokoe kutokamana na hawa watu wa fasad. Kitendo hichi cha uchafu ni kitendo cha ufisadi mkubwa sana duniani, kitendo cha ufisadi mkubwa sana duniani, kwenda kinyume na maadili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwenda kinyume na fitra ya Allah subhanahu wa ta'ala, kubadilisha maumbile ya Allah jalla jalalu, ambayo ni kazi ya shetani. Wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah, na nitawaamrisha, shetani amwambia Allah jalla jalalu, nitawaamrisha waja wako watabadilisha maumbile ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu ameumbwa kwamba anamtamani mke, shetani akamwingia mwanadamu yule akamwambia, la, usitamani mwanamke, tamani mwanamume. Na akamfuata mwanadamu mwingine akamwambia, na wewe tamanika na mwanamume mwenzio. Mabadiliko ya maumbile ya Allah jalla jalalu, ambaye mwalimu wake na ustadhi wake na profesa wake ni shetani. Hizi sifa nne zote zimekuja katika ulimi wa Nabii Lut alayhi salam. Sifa ya tano ya watu hawa katika Qur'ani imekuja katika ulimi wa malaika, nayo ni sifa ya dhulma. Pindi malaikatu al-adhab, wale malaika wa adhabu wa Allah jalla jalalu, malaika wanaotumwa kwenda kupeleka adhabu katika kwa waja, wanaofanya kazi ya kunyorosha watu duniani kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, wale waliokeuka mipaka, wale wanaojifanya kwamba wao wanajua zaidi kushinda mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama hawa, Allah anawatumiliza waja wake, anatuma junuda jalla jalalu kwa namna na njia ambayo haijua yeye subhanahu wa ta'ala. Na mara hii akatuma kikundi cha malaika, wakaja kwa sura ya wanadamu, wakashukia katika nyumba ya Nabii Ibrahim alayhi salam, wakiwa njiani wanaelekea katika kitongoji cha Nabii Lut, huko kuna kufanywa haya mambo ya uchafu. Wakapita kwanza kwa Nabii Ibrahim nyumbani kwake. Walamma jaat rusuluna Ibrahim qalu inna muhliku ahli hadhihi alqarya inna ahlaha kanu zalimin. Malaika wakamwambia Nabii Ibrahim alayhi salam, inna muhliku ahli hadhihi alqarya, sisi tumetumwa kwenda kuwaangamiza watu wa kitongoji hichi, watu wanaofanya huu uchafu, tumetumwa kwenda kuwaangamiza, kwa sababu watu hawa inna ahlaha kanu zalimin, Watu hawa ni watu ambao kwa hakika wamekuwa ni madhalim. Watu wa madhalim ni mtu aliyedhulumu nafsi yake kwa kufanya madhambi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaharamisha kwa kila namna na kila njia. Madhambi ambayo hajawahi kuasia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ardhi hii isipokuwa kuanzia na watu kama hawa. Sifa ya sita na saba za watu hawa ni sifa mbili zimekuja pamoja. Ni sifa ya uovu asu au asau, na sifa ya ufasik. Na sifa hizi mbili wamepewa watu hawa kwa matamshi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala jalaluhu, yeye mwenyewe. Allah Subhanahu jalla jalaluhu amewaita watu hawa kwa sifa hizi mbili yeye mwenyewe. Walutan atainahu hukman wa ilman. Na Lut hakika tumempa hukmu, tumempa sheria na tumempa ilmu. Wanajainahu, na tukamuokoa, min alqaryati allati kanat ta'malu alkhaba'ith, tukamuokoa kutokamana na kitongoji ambacho kilikuwa kinafanya mambo ya uchafu. Innahum kanu, watu hao wa kitongoji hicho walikuwa qauma sawin, watu waovu, fasiqina, watu wa ufasik. Hizi sifa saba wamepewa watu hawa wanaofanya vitendo kama hivi. Vitendo vya uchafu kama hivi vimepewa sifa hizi nzito ndani ya Qur'ani, ambazo ukiziangalia sifa hizi hazijawahi kupewa mwanadamu anayefanya madhambi mengine yote. Mwishowe anapewa sifa moja au mbili peke yake, lakini wanadamu hawa sampuli hii wakapewa sifa saba nzito zote mbele ya Allah jalla jalaluhu. Sifa zimekuja ala lisani Nabiyillahi azza wa jalla Lut, sifa zimekuja ala lisani malaikatillah jalla jalaluhu, na sifa zimekuja kwa kutoka kwake yeye subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe. Mwanadamu bado hajakuwa na mazingatio juu ya haya. Qultu ma sami'tum wastaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu.